Majina naitwa Kasana Shabani maarufu kama Kisimba. Nataka nizungumzie game ya leo kilichowakuta watani wetu. Kwanza kabisa hawa ndo maana sisi huwa tunawaita makolo. Kwa sababu gani? Haiwezekani wewe umeenda away umeshinda goli mbili bila away, alafu unakuja ndani, unaona unakuja kufunga goli tatu. Wametuaibisha sana. Sisi hatujategemea kabisa kwamba wangeweza kufanya kitu kama hichi, kwa sababu hii Galaxy ukiangalia ni timu moja ndogo sana, ni ndogo sana, wala haijulikani wala haina majina yoyote Afrika. Ukilinganisha na Simba, Simba ni timu kubwa, lakini walichotufanya kwa kweli Simba wametuangusha. Na ndio maana wanaitwa makolo. Hawa kweli ni makolo. Yaani walichokifanya hichi ni ukolo. Na wala sisi hatujategemea kabisa yani kama watafanya kitu cha namna hii. Kwa hiyo hicho ndio walichotufanya hawa Simba. Wameaibisha taifa. Wametia aibu taifa. Kwa kifupi wametia aibu. Wametia aibu. Wanarudi kwenye ligi tayari wameshaonyesha dalili za kufungwa huku, basi kwenye ligi wanapokuja wajiandae kwa sababu kipigo kiko pale pale. Tuliwapiga tarehe 25 na kwenye ligi nawaambia hivi sasa Simba wakae mkao wa kipigo tu, na kwenye ligi huko hawatofika popote. Kwanza mpaka sasa hivi tunavyoongea mimi naongoza ligi, yeye yuko nafasi ya 8. Kama yuko nafasi ya 8 basi hiyo ndio nafasi yake aliyokaa. Na kwenye ligi akija kila timu sasa hivi imeshaangalia madhaifu yake. Kila timu imeshaona madhaifu ya Simba yameshaonekana. Kwa hiyo kinachotakiwa Simba sasa hivi kila atakapogusa ni kipigo tu. Hana namna nyingine zaidi ya kipigo. Ukiangalia shida kwa Simba ipo kwa sababu shida kuanzia ipo kwa kocha wao. Kocha wao ni kolo, kwanza hana elimu. Na ndio maana hata leo unamuona amekaa mbali tu, amekaa benchi. Kwa hiyo kama kocha hana elimu, wewe unadhani wachezaji watafanya nini? Wachezaji hawana cha kufanya, maana wanamtegemea kocha awape information waweze kucheza. Sasa kocha yuko juu jukwaani, chini timu imekabidhiwa na mtu ambaye si kocha rasmi. Kwa hiyo shida iko hapo. Kwa hiyo kila mchezaji anacheza yeye kama kocha, timu inajiongoza yenyewe. Umeona hakuna ufundi wowote, hakuna hata magoli waliyopata kule walipokwenda kule Botswana. Ni magoli ya kinamna namna tu, ina maana ilikuwa piga piga tu pale golini, boko anaotea. Piga piga golini, lakini leo unaona kuna mtoto yule kama Mwarabu yule wa Kiswana anaitwa Wendeli. Yule mtoto ni balaa, ni balaa, akapiga goli mbili za hatari sana. Goli zote zimekuja katika kiwango cha hali ya juu. Ndio akaja akamaliza huyu kijana wa mwisho huyu anaitwa nani, Mosi sijui huyu. Ni hatari, ni hatari kwa kweli. Simba wajipange, na huko shirikisho wanako kwenda wanaenda kukutana na wale vigogo walioteremka kule. Ni kipigo tu, hakuna pa kwenda. Kwa kweli wametia aibu. Ninachotaka niwaambie Simba hii ni maiti imeshikwa na shehe. Maiti imeshikwa na shehe. Imewang'ang'ania kwa kweli. Walichokifanya ni kitu cha hovyo sana. Simba ni vijana wa hovyo sana. Ndio hicho ninachoweza kusema.